Bwana Yesu, heshima unastahili we Bwana, yeah. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainama, tunainuka, tunainuka mbele zako, mikono yetu tunainua, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu. Tunainama mbele zako Bwana, tunashuka mbele zako Bwana. Wala la la la, inua mikono, tunakuabudu, tunasujudu mbele zako, onyesha tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana Yesu, tunakuabudu. Inua mikono yako juu na mbele, inua mikono yako juu. Tunainua mikono, tunamwabudu Yesu. Yeye anastahili Bwana wa Bwana, hakuna kama yeye Bwana. Oh. Yeah. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yesu anastahili sifa na mioyo yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh. Tazama, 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 tazama. Yes. Mikono yako namna hii, namna hii, namna hii. Mwambie unamwabudu. Tunamwabudu, tunamwabudu. Ah! Taratibu namna hiyo. Heshima. Ah! Bwana wa mabwana. Yesu, Yesu. Heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. Imba kwa sauti ya chini. Ah, Yesu peke yako Bwana. Yesu, wewe ni mkuu wa vyote Baba yangu.
Mwambie mwenzako saa hii na muda huu, mwambie liondoe jiwe
Liondoe jiwe
ili furaha yako itimie.
ili furaha yako itimie.
Rudia tena.
Liondoe jiwe ili furaha yako itimie.
Tena.
Liondoe jiwe ili furaha yako itimie.
Liondoe jiwe ili furaha yako ifanye nini?
Itimie.
Itimie. Chanzo cha kupokea furaha yako ni kuondoa jiwe.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisomee kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari ule wa 30. Yohana Mtakatifu sura ya 11, Tutasoma ule mstari wa 38 hadi ule mstari wa 41.
Ninasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 38 hadi wa 41. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
Ndio. Ndio.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kazi ya kuondoa jiwe ni ya kwako.
Amina.
Nasema tena, kazi ya kuondoa jiwe ni ya kwako.
Amen.
Unahitaji furaha?
Ndiyo.
Mwambie mwenzako ondoa jiwe.
Ondoa jiwe.
Mwambie ondoa jiwe.
Ondoa jiwe.
Ungekuwa kweli unaondoa jiwe, ningekuona unaliondoa kweli kweli.
Amen.
Unataka furaha yako itimie?
Ndiyo.
Ondoa jiwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Usiyafanye mambo kuwa magumu kwenye fikra yako na kwenye moyo wako na kwenye mawazo yako,
Ndiyo. Amen. Amen. Amina.
ukasema jambo hili sidhani kama Yesu atanitendea.
Ndiyo.
Hilo ni jiwe.
Amina.
Hilo ni jiwe.
Amen.
Ukishaanza kuona ugumu wa maisha, ugumu sijui wa nini, ugumu unaofikiria wewe, umejiwekea jiwe.
Ndiyo. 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 Amen.
Na lile jiwe halita
Ndiyo.
ondoka mpaka uliondoe.
Amen.
Umewahi kujiuliza kwa nini Yesu anasema yeye ni jiwe kuu la pembeni?
Ndiyo.
Umewahi kujiuliza kwa nini Yesu anaitwa yeye ni jiwe kuu la pembeni?
Amen. Ndiyo.
Maana yake yeye anakandamiza majiwe yote madogo madogo, yeye ni jiwe kuu zaidi.
Amen.
Maana yake ni nini?
Ndiyo.
Mawazo yako, fikra zako, maisha yako yatawaliwe na Yesu.
Amen.
Yatawaliwe na jiwe kuu.
Amen.
Yatawaliwe na jiwe kuu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na Yesu akiwa jiwe kuu juu yako, maana yake furaha yako imetimia.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Maana yake furaha yako imetimia.
Amina.
Ngoja nikwambie kitu.
Ndiyo.
Kama Yesu angekuwa hana haja ya kukubariki au kukutendea mema, usingekuwepo leo madhabahuni.
Ndiyo. Amen.
Hujaelewa nachokiongea hapa?
Amen.
Narudia tena.
Ndiyo.
Kama Yesu hakuwa na mpango wa wewe kukubariki, kukutendea, kukufanikisha, usingekuwa hapa.
Ndiyo. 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 Amen.
Ila kwa sababu uko hapa, kuna kitu kinatokea kwako.
Ndiyo. Amen.
Kuna kitu kinatokea kwako.
Amen.
Kuna kitu utakiona kwako.
Amen.
Kuna kitu kitatimia kwako.
Amen.
Sema Yesu una makusudi na mimi.
Yesu una makusudi na mimi.
Jesus.
Amen.
Hata kama jana ulipitia hali ngumu, ninakwambia leo Yesu ana makusudi na wewe.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Unafahamu maisha yako?
Amina.
Unayafahamu maisha yako? Maisha yako ni yale yaliyo mbele yako,
Amen.
sio uliyoyaacha nyuma.
Amina.
Kuna mtu anielewi hapa anachokisema.
Amen.
Maisha yako ni yale yaliyo mbele yako,
Amina.
sio uliyoyaacha
nyuma.
Yale ambayo umeyaacha nyuma ulishayaishi, ulipita.
Amen.
Lakini mwaka huu Yesu ana habari njema na wewe, ya kwamba furaha yako lazima itatimia.
Amen. Amina.
Lazima furaha yako itaonekana.
Amen.
Lazima furaha yako itadhihirika.
Amen.
Kama uliteseka jana, leo hautateseka kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pokea furaha kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea furaha kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea furaha kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea furaha kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kibali chako kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Pokea mema yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Piga kelele, sema napokea.
Napokea.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Sema leo naondoa jiwe.
Leo naondoa jiwe.
Sema leo nalifyatua jiwe.
Leo nalifyatua jiwe.
Sema leo naling'oa jiwe.
Leo naling'oa jiwe.
Hilo jiwe linalokuambia yani wewe sijui.
Ndiyo.
Mwambie leo utajua.
Ndiyo. Amina.
Si unasemaga mimi sijui. Leo jitamkie mwenyewe utajua.
Amina.
Hivi unanielewa sawa sawa?
Amen.
Unanielewa sawa sawa?
Amina.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Mwambie mwenzako, jirani, ndugu yangu, rafiki yangu,
Ndiyo. Jirani, ndugu yangu, rafiki yangu,
wewe umepewa kazi moja.
Wewe umepewa kazi moja.
Ondoa jiwe.
Ondoa jiwe.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema wale ambao mbegu zimeanguka kwenye miamba.
Ndiyo. Ndiyo.
Miamba ni jiwe.
Amen.
Mbegu zimeanguka kwenye miamba.
Ndiyo.
Huamini na hupokea neno kwa furaha.
Amen.
Lakini ikitokea udhia,
Ndiyo.
ikitokea jaribu, wanajitenga.
Ndiyo. Amen.
Halo.
Amina.
Ninakuhakikishia hakuna jaribu litakuweza.
Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Yesu huwa anatengeneza njia ya kutokea kwenye jaribu.
Amen.
Mwambie mwenzako usitengeneze njia ya kutoka kwenye jaribu.
Usitengeneze njia ya kutoka kwenye jaribu.
Yaani mimi wananikwaza sana, siendi kuabudu. Usitafute njia ya kutoka kwenye jaribu.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Usitafute njia ya kutoka kwenye jaribu.
Amina.
Yesu amesema atakupa mlango wa kutokea.
Amina.
Kama Yesu anakupa mlango wa kutokea, nini kinachotakiwa kufanyika?
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe ni kuendelea mbele.
Amen.
Wewe ni kuamini neno la Yesu.
Amina.
Wewe ni kukiri habari za Yesu.
Amen.
Wewe ni kupokea zaidi.
Amina.
Mwambie Yesu, ninakuamini.
Amen.
Ninajua kwamba utanivusha.
Ndiyo.
Ninajua kwamba utanitendea mema.
Amina.
Ninajua kama umenibariki.
Amen.
Hebu kiri, sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Wewe ukiona upigi makofi itakuwa mizimu ya bibi inakutesa.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo, halo, halo.
Amina. Amen. Amen.
Jioni ya leo tutafanya maombi ya kuondoa kila jiwe.
Ndiyo. Amina. Amen.
Kama kuna jiwe limekaa kwenye ndoa yako, unaona kama huwezi kuolewa tena, huwezi kuzaa tena, ile jiwe leo liondoe kabisa kwa jina la Yesu.
Ndiyo. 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 Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Halo, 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 halo.
Amen. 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 Amen.
Leo hii, leo hii ninaondoa jiwe, ninaondoa jiwe, ninaondoa jiwe, ninaondoa jiwe, ninaliondoa jiwe, jiwe lolote lililokalia uchumi wangu, akili yangu, mawazo yangu, kazi yangu, ndoa yangu, uzao wangu, mafanikio yangu, leo ninaondoa hilo jiwe, ninalisambaratisha, ninalivurumisha.
Leo hii, leo hii ninaondoa jiwe, ninaondoa jiwe, ninaondoa jiwe, ninaondoa jiwe, ninaliondoa jiwe, jiwe lolote lililokalia uchumi wangu, akili yangu, mawazo yangu, kazi yangu, ndoa yangu, uzao wangu, mafanikio yangu, leo ninaondoa hilo jiwe, nalisambaratisha, ninalivurumisha.
Sikia, waliweka jiwe kubwa alafu wakaligonga na muhuri ili Yesu asifufuke.
Ndiyo, ndiyo. Amina.
Lakini cha ajabu, siku ambayo Yesu alisema anafufuka, kilichotokea, Biblia anasema jiwe liliviringishwa mbali, alafu malaika wakalikalia, malaika wakalikalia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amen. Amina. Amen.